Wakili upande wa utetezi katika kesi ya uhujumu uchumi namba 5 ya mwaka 2023 inayomkabili fundi mchundo wa shirika la umeme Tanzania TANESCO mkoa wa Mwanza Abdulkadir Lwasa na afisa buhari wa TANESCO Respesius Rugashora wameiomba mahakama kuwapa dhamana washtakiwa katika kesi hiyo ya uhujumu uchumi kutokana na kukaa rumande kwa muda mrefu na upelelezi kutokamilika. Upande wa jamhuri umeongozwa na wakili Mwanahawa Changale ameieleza mahakama kuwa upelelezi wa shauri hilo bado haujakamilika, hivyo kuiomba mahakama kupanga tarehe nyingine kwa ajili ya kutajwa, huku upande wa washtakiwa ukiongozwa na wakili Steven Kitale na Amri Linus ukiomba mahakama kutoa dhamana kwa washtakiwa hao kwani wamekaa kwa muda mrefu rumande bila upelelezi wa shauri hilo kukamilika. Mara baada ya hakimu mkazi wa mahakama ya wilaya Fortunatus Kubaja kusikiliza hoja za pande zote mbili, ameahirisha shauri hilo hadi Septemba 14 mwaka 2023 ambapo kesi hiyo itaitwa tena kwa ajili ya kutajwa mahakamani. Hizi ni ripoti kutoka mahakamani Mwanza.
Cha kwanza ni kweli kwamba haya makosa yote yana dhamana, lakini kwa mujibu wa sheria sasa, kulingana na kiwango cha thamani kilichopo kwenye shauri husika kimezidi milioni 10. Kwa hiyo dhamana yake, ili uweze kupata dhamana, ni lazima upeleke maombi Mahakama Kuu, ili Mahakama Kuu iweze kuona kama unakidhi kupewa dhamana na unakidhi yale masharti. Basi kwa tafsiri moja ama nyingine, mahakama itaweka masharti ya wewe kupewa dhamana. Kwa mfano, kwenye kesi yetu mshtakiwa namba 2 ambaye ni Rumanyika, sisi tulipeleka maombi ya kuomba dhamana ambayo ni shauri namba 33 la 2023, ambapo mahakama ilitoa masharti ya yeye kupewa dhamana, na baada ya hapo shauri hilo likawa limerudishwa chini ili kuendelea sasa na taratibu hizo za dhamana, kwa sababu kazi ya Mahakama Kuu yenyewe ni kuweka masharti ya dhamana, kisha faili linarudishwa chini ili liendelee na utaratibu mwingine unaoendelea. Kwa hiyo bado hatujakamilisha yale masharti ya dhamana yaliyotolewa, na ndio maana ilikuwa tukamilishe leo, lakini tumeiomba mahakama kutokana na sababu ambazo zilikuwa nje ya uwezo wetu, tumeomba shauri liahirishwe mpaka kwa siku ya kesho ili tuweze kukidhi hivyo vigezo vya dhamana. Kwa hiyo shauri litakuja kesho. Lakini vinginevyo ni kweli ni serikali inajitahidi sana kuhakikisha kwamba kesi zinasikilizwa kwa wakati na watu wanafikishwa mahakamani upelelezi ukiwa umekamilika. Lakini kwa shauri hili imekuwa ina mtazamo mwingine ambapo washtakiwa wamefikishwa mahakamani na tumekuwa tunapewa ahadi. Mwanzoni tuliambiwa upelelezi ulikuwa hujakamilika, baadaye tukaambiwa upelelezi uko hatua za mwisho kukamilika, lakini leo ni kweli imetokea sintofahamu, tumeambiwa tena upelelezi bado haujakamilika. Sasa yale kwenye zile siku za nyuma zilizopita kulikuwa kuna matumaini kwamba umekaribia huko mwishoni, lakini sasa hivi inaonekana tena tunarudi kwenye taarifa za mwanzo kwamba bado haujakamilika. Kiukweli kwa nchi yenye demokrasia kama hii na kwa utaratibu wa kisheria uliopo mzuri, kuna baadhi ya miongozo kwamba ni vyema mtu akafikishwa mahakamani pale upelelezi unapokuwa umekamilika, ili tu haki itendeke, lakini itendeke kwa wakati, lakini vile vile kuepusha mtu kuwa muda mrefu ni kama ananyimwa ile haki ya yeye kusikilizwa. Muda mrefu anakuja mahakamani na unakuta wakati mwingine hana dhamana. Kwa hiyo kiukweli kimisingi ya haki anakuwa ananyimwa haki yake. Kwa hiyo tumeiomba jamhuri ijitahidi ili ihakikishe kwamba upelelezi wa hili shauri unakamilika kwa wakati ili haki iweze kutendeka.